Kushambulia.
Uganda nao kikosi chao akionekani kuwa na mabadiliko. Kikosi kile kile ukiondoa John Rogers ambaye anaanzaga beki ya kushoto, ya mabadiliko mchezaji mmoja.
Naam.
La kufungua uwanja. Shughuli inaanza kuwa nzito kwa vijana wa Serengeti Boys. Siku hiyo wao ndo wameamua kuanza wao kasi. Abraham Morris unamvizia mtu unapanga unamkuta nayo mawili.
Ni ngumu hiyo, lakini bahati ni foul ilitokea. Mpira wa namna hii lazima uwe na kutumia nguvu zaidi, na Uganda anafahamika katika hilo.
Kevin Sekimbega
Cubs.
akwenda kurusha. Kevin Sekimbega gangamara uzuri, Ngoda anaupoteza. Sekimbega Jefferson cheza kiungo cha chini sana, mbele tu ya mabeki kasimama yeye. Jesse Abraham Msindo. Sasa wacheze kasi hivyo dakika 90, wakipoa tu shughuli inahamia kwao.
Na ni kweli, na kiasili Uganda miaka nenda rudi wamekuwa wakitumia, wanapenda kucheza chenga twawala, siku zote tunasema hivi.
Kefa, pasi ya Ngoda ile imeshtukiwa. Najibu Yiga, Najibu ana kasi na ana nguvu vile vile. Kevin Sekimbega anaijaza ndefu ndani kule, goal kick
Kasi ya Uganda naona
vijana wa Tanzania. Ngoda natamani yule alitoa wazo na kuwakusanya vijana wakiwa na miaka 14 kuweka kambi, mtafute umpe hata 1000 tu.
ile ni uwezo wa hali ya juu, ama kwa hakika lazima tusifu sana benchi la ufundi ambalo linaongozwa na Oscar Milambo, wanawafundisha vijana hao. Wengine wangejiangusha pale, lakini akasema hapana, akamwekea Morris, na Morris alikuwa katika nafasi ambayo angeweza kufunga, lakini alifikiri Kevin John angeupata ule mpira angefunga vizuri na kiurahisi zaidi, lakini bahati mbaya walinzi wa Uganda.
Anatengeneza shambulizi Uganda. Sekimbega amerejeshiwa tena Sekimbega Kelvin. Piga. Kuna namna hivi anatengenezwa uzio njia. Si washambuliaji wote wakipoteza wanakaba huko huko mbele, wengi wao wanatembea subiri wapasiwe tena.
Naam,
Ndio spirit nzuri sana. Kelvin Sekimbega mgeuza mwenzako kama ngazi za kupanda gorofa. Kelvin Sekimbega beki ya kulia Uganda.
kuchezwa na kutoa burudani kwa Watanzania hapa, lakini wale wote ambao wanashuhudia mchezo huu wakiachia washambuliaji wa Uganda nafasi itakuwa ni hatari kwa Serengeti Boys. Inabidi wasiruhusu ruhusu mipira kuingia katika 18 yao pale,
Shakefa Sekimbega kaupigia nje,
kusogea zaidi katika lango la Serengeti Boys na wakitafuta nafasi, lakini mambo yamekuwa magumu kwa sababu safu ya ulinzi inaongozwa na Jefferson ambaye atamlazimisha mlinda mlango kutoa ule mpira.
kwenda kurusha Kelvin Sekimbega nyepesi. Zile ni ishara wa kucheza mipira mirefu, lakini kwa mipira Kevin Sekimbega, Morris Abraham jaza mpira mrefu ndani kule, mpira juu anaondosha Jefferson. Jefferson kupishana na
Alipiga tobo safi sana. Ni mchezo ambao kusema kweli unaona mengi sana, lakini Ngoda naye ana umahiri mkubwa.
wanakaa uzuri Uganda kwenye kukaba, wanarudi wote, alafu shambulizi wanalitengeneza kwa pamoja kuonesha kwamba wamejipanga sawa sawa. Tucheze hivyo. Kijana ambaye anacheza vizuri kwa kweli, na katika vijana ambao wanatoka Club Sports Villa, huyo anaonekana kucheza vizuri zaidi. Bila shaka ni hazina kwa Club Villa baadaye.
Tutakuja kumuona huku miaka minne mitano. Uganda akiongoza magoli mawili, anatoa nje. Sitiani aibu saizi hapa. Goda, mwamuzi anajisachi, kadi ya njano inatoka kwa Kevin Sekimbega, anapewa kadi ya njano. Sasa ile haina naondosha vijana wa Uganda, naondosha Uganda. Kasi ya Uganda haijapungua, jiamini sana,
Njeru amekuwa ni mlinzi ambaye anajiamini sana na yeye ni mlinzi wa mwisho. Kwa hiyo kuna wakati mwingine na kama
naondosha Uganda. Naam, sasa inaonekana dhahiri Tanzania wanatafuta goli, maana mipira hata wanaopiga na inatafsiri hivyo kwamba ni mipira tu ya juu juu ya mbali mbali, pasi ndefu po.
kawaida unapoongoza na dakika zimebaki chache, mechi muhimu kama hii ya nusu fainali,